Tena mpenzi mtazamaji wangu katika mfululizo wa masomo ya kinanda, nataka kushare na wewe namna ya kufanya substitution ya chord F sharp major ambayo ni hii hapa. Kwa maana kwamba badala ya kupiga hii namba moja unaweza ukapiga kitu kingine na kikasikika vile vile. Naona kwa mfano labda unafanya mzunguko wako unatoka hapa moja, naona unaenda nne. Sasa ni namna gani unaweza ukapanga vidole badala ya kupiga hii hapa ukapiga kitu kingine katika ufunguo huu huu bila kubadilisha mpangilio wako. Sasa nitashare na wewe idea 10 za namna ambavyo unaweza ukaipiga kodi hii hii kwa namna tofauti tofauti. Jambo la kwanza utakiwa ujue major scales za ufunguo huu. Hii namba 1, hii namba 2, hii namba 3, hii namba 4, hii namba 5, 6, 7 na hii ni 1. Kumbuka hii ndo F sharp major. Unaona kwamba tuna 1, tuna 3 na tuna 5. Hiyo hapo F sharp, A sharp, C sharp. Naona hiyo. Sasa unaweza kupanga kwa namna tofauti tofauti. Namna ya kwanza ndio hii hapa. Hii ni F sharp major. Unaweza ukatoka hapa ukaenda zako 4. Idea ya pili unaweza ukapanga kufanya inversion. Hiyo hapo. Yaani 3 5 1. Kwa hiyo ukipiga hivi itakusaidia wewe kufika. Ukumbuka wakati tunafanya hivi. Ukafanya hivi na huyu hapa, unaona. Kwa hiyo ukipiga hivi unaweza kaenda zako 4. Unaona hiyo hapo. Hiyo hapo inakubali. Hii ni inversion ya kwanza. Unaweza kufanya pia inversion ya pili. Unaposema inversion ya pili, second inversion, unaweza kupanga hivi. Naona hii ni F sharp second inversion. Kwa hiyo unaweza kupiga hivi. Hii ni C sharp, F sharp, A sharp, ukaja 4. Naona hiyo, ukaja zako 4. Hiyo ni idea ya tatu. Idea ya nne, unaweza ukashika hapa F sharp, naona, lakini ukashika B major. Naona hiyo inavyokuwa. Hii ni slash chord, lakini ni kama suspended fulani hivi. Naona kona inakubalika. Kwa hiyo tuseme kwamba ni F sharp over B major, B major over F sharp. Unaona hiyo wazo. Wazo la tano ni hii hapa kwamba unashika F sharp alafu kunashika A sharp minor. Naona huku umeshika F sharp, A sharp, C sharp kwa E, huku unashika F sharp. Kuna ninavolia hiyo hapo. Kwa unaweza kutoka zako hapa kaja 4 Baba, unaona hiyo ni 5. 6, naona huku nimeshika F sharp, huku nimeshika D sharp, nimeshika F sharp, alafu nimeshika na A sharp.
Na hiyo naleta hii ni suspended 2, unaweza kuitumia pia kwa kuanzia. Naona nimeshika F sharp, huku nimeshika F sharp, G sharp, afu nimeshika na C sharp. Hii ni suspended 2. Lakini pia naweza nikaamua kushika suspended 4. Hii sasa hapa nimeshika F sharp, nimeshika F sharp, nimeshika B, nimeshika na C sharp. Hii ni suspended 4. Unaweza kama pia kwanza hiyo. Unaona hiyo? Unaona hivyo? Hiyo hapo. Nafikiri tumeelewana. Jambo lingine unaweza kuamua kushika. Sasa hii ni dominant 7. Kwa baada ya kwanza hivi, naona unaweza kuamua kushika major 7. Naona hii ni major 7. F sharp, A sharp, C sharp, F. Naona na unaweza kushika kwa namna mbalimbali, kuna inversion zake nisha share kwenye mfululizo wa masomo yaliyopita. Unaweza kuamua kushika hii. Naona 5 7 1 3. Nikushukuru. Hizo ndio tips ambazo nitaka kushare na wewe, namna ambavyo unaweza kufanya substitution ya ufunguo F sharp major, yaani ukashika kwa namna tofauti tofauti, lakini ukiwa unapiga kitu kile kile. Asante kwa kunifuatilia.